Wa Bajeti imeanzisha mchakato wa kuzuru kaunti 20 kuchukua maoni ya wakazi wa kaunti hizo kuhusu miradi mbalimbali wanaotaka kupewa kipaumbele. Hii ni kutokana na kutofanikiwa kwa miradi muhimu katika kaunti hizo. Hata hivyo, kamati hiyo imesema kuwa Wakenya watapewa fursa kutoa maoni yao kuhusiana na suala la makadirio ya bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025.
Tulikuwa tumeweza kupewa bilioni 2 ambayo ni ya public participation. Hii ni pesa yenye tukienda nje pale inatakiwa tusikize maoni ya wananchi, na kutokana na maoni ya wananchi tuweze kupata miradi yenye itaingia kwa bajeti yenye haikuwa imeingia in the normal budgeting process. So kama bajeti tume identify 20 counties where all members of budget committee have visited different members. Tumeenda 20 counties. Kwa upande wa coast tutakuwa tunatembelea tatu kama budget committee. Tumetembelea Mombasa, tutatembelea Kilifi na tutatembelea Taita Taveta. So kwa ujumla Coast Region watapata 300 million out of that kit of 2 billion. Na ndio umeona tumeshinda hapa tukisikiza wananchi watupee maoni yao. Tunafurahi na tunashukuru wananchi ya kwamba tumeweza kuwa na kikao cha kufaa sana. Wameweza kutoa maoni yao. Tumechukua records, tumeandika na pia answer tumerecord. Kwa hivyo kazi yetu ni kurudi sasa, tukae chini tutengeneze report, na kutokana na hiyo report tutapata projects Mombasa County worth 100 million itakuwa funded as a result of this event. Kwa hivyo kikao hiki hakikuwa kikao cha mazungumzo, ni kikao cha mazungumzo.